Asante sana mwenyekiti. Nianze kwanza kwa kupingana na wengi, maono ya watu wengi na mawazo ya Watanzania wengi kwamba vilaza ndio waende VETA. Hilo nalipinga kabisa kwa sababu nimefanya mimi utafiti. Nilikuwa na wanafunzi wawili kutoka, no, mwanafunzi mmoja kutoka Kenya, tulifanya naye PhD, alikuwa namsimamia. Tukawa tunapima weledi wa watu wanaochoma vyuma waliomaliza darasa la 8 na waliomaliza form 4 kwa kule Kenya. Na tukagundua kwamba wale waliomaliza form 4 walikuwa slow but sure, quality yao ilikuwa nzuri. Walio darasa la 7 waliharakisha harakisha na kile chuma walichounga ni kibovu. Kwa hiyo tusifikiri kwamba vilaza ndio wanatakiwa waende VETA. Jamani, watu walio na akili. Na niliwahi kusema hata jeshi la polisi niliwahi kuambia kwamba msichukue wale waliofuata grade nani, division 4, chukueni polisi wa division 1, kwa sababu wale wezi wana akili kuliko hao. Sasa mtawakamataje? Wachina wametuletea viwanda, lakini wanakosa nguvu kazi. Wakitafuta mafundi hawapo, wanaleta Wachina. Wahindi hali kadhalika, wanafungua viwanda, wakitafuta mafundi hamna. The biggest problem katika Tanzania ni nguvu kazi yenye ujuzi, skilled workforce hakuna. Wote tumekazania kuja kusoma ile nadharia ambazo tukimaliza hatupati ajira, alafu tunalalamika tena kwamba hatuna kazi. Halafu hivi wewe hapa si unajua tuna Wahindi wengi. Mbona tuone Wahindi wakienda kutafuta kazi? Wahindi hawamo kwenye watu wanaotafuta ajira. Juzi nilikuwa naangalia watu waliokuwa wamesimama kufanya interview ya TRA, hakuna Wahindi. Kwa sababu Wahindi wao wamejenga dhana kwamba mzazi anatengeneza ajira kwa mtoto wake. Sasa sisi baba zetu wametusukumia mjini kwa sababu kwanza hawana uwezo, lakini hata wafugaji kwa mfano, wafugaji wangeturudisha kule vijijini kufuga, tungefuga vizuri zaidi. Wangeturudisha kule vijijini kulima, tungelima vizuri zaidi. Mimi juzi mama yangu aliniomba mbolea, mifuko mitatu ya mbolea ili alime mahindi, analima mahindi pale nyumbani. Nikamuuliza hii mifuko ni bei gani? Akaniambia kila mfuko 70,000. Kwa hiyo 210,000. Nikamuuliza mahindi utakayopata gunia ngapi? Akasema gunia hata debe 3 hazitafika. Sasa unaenda kulima nini? Yaani si afadhali kanunue ile hela kanunue mahindi kuliko ukapoteze hela kulima na nguvu zako na nini halafu huwezi kuvuna hata mbegu. Umeona? Ndio shida ya sisi kuachia wazee kilimo. Kama alivyosema yule bwana wa Malinyi, vijana mrudi shambani. Na kule nyie mtalima vizuri zaidi kuliko wazazi wenu. Lugha. Nataka niseme kwamba kwenye swala la lugha it's not an issue. Shida sio watoto, shida ni walimu. Walimu ndio wasiojua Kiingereza. Mtoto unataka kumfundisha kwa Kichina ataelewa. Mimi nienda kwanza darasa la kwanza sijui hata Kiswahili. Nilikuwa naongea Kiha kule Kigoma. Sio Kiswahili kabisa. Mwalimu anauliza jina lako nani, namwangalia tu. Maana ameongea Kiswahili sichojua. Lakini within a few months nilikuwa mzuri kwenye Kiswahili, nikawa mzuri kwenye Kiingereza, nikamaliza shule. The language problem is with the teaching staff. Hata university walimu hawajui Kiingereza. Mimi na walimu ambao wanafundisha wanafunzi kutoka Ghana, kutoka Ethiopia, kutoka Namibia, tunafundisha kwa Zoom. Na nimeshapata malalamiko mengi sana ya wanafunzi wale, wananiambia your teachers are teaching in a vernacular. Yaani mwalimu anajisana anaanza kufundisha Kiswahili. Kumbe wanafunzi walioko kwenye Zoom wengine wako Namibia, wengine wako Ethiopia, hawamuelewi. Shida ni walimu. Haya. Ubunifu. Nasema kwamba ni vizuri tulenge ubunifu na ujasiriamali katika ngazi zote za elimu. Ngazi zote. Kuanzia primary, secondary, university, kuwe na issue za ubunifu. Na kwamba tuachane kabisa na ile dhana, nishawahi kusema siku moja kwenye TV, tusiajiri watu kwa ajili ya vyeti, wala tusiwapromote kwa ajili ya vyeti. Mtu anatoka anaenda akasoma masters, alafu akirudi masters anategemea promotion, lakini ni mtu yule yule, hajaongeza chochote kwenye ufanisi wake wa kazi, ndio ule ule, lakini kwa sababu ana masters mnasema apande. That is wrong, na ndio serikali imefanya makosa hayo.
Mnapandisha watu kwa sababu wana PhD? No. Aonyeshe ufanisi kwenye sehemu yake ya kazi, apandishwe mshahara, na sio kwa sababu ana masters au PhD. This is wrong, very wrong. Na ndio maana wote tunakimbilia kusoma masters, kusoma PhD kwa sababu tunajua mwisho wa siku nitapanda cheo. Sasa niwape mfano wa bodaboda kuhusu elimu. Unajua, nilitegemea kuwa na tofauti kati ya bodaboda aliyesoma chuo kikuu na bodaboda aliyemaliza darasa la saba. Bodaboda aliyemaliza darasa la saba yeye atapakia mshikaki akimbie na hamjali bodaboda mwenzake kwamba atakosa abiria. Lakini bodaboda aliyesoma chuo kikuu ataacha kubeba mshikaki ili na mwenzake naye apate abiria. Kwa hiyo uchumi wa mabodaboda unakuwa umeongezeka kwa sababu wanalipa nauli watu wawili badala ya mtu mmoja. Haya, bodaboda ambaye amemaliza darasa la saba hajali kuvaa helmet. Hajali wala hajali akifa. Lakini bodaboda aliyemaliza chuo nafikiri hapa anaweza kufa, anavaa helmet. That's a difference. Wote waona tu mabodaboda waliovaa helmet waulize elimu yao, they are different na wale wa darasa la saba. Haya, kuhusu issue ya kwamba kuna professions tunaziona ziko irrelevant. Nikwambie China ilifanya revolution kubwa sana kwenye sekta yake ya elimu. Waliamua kabisa kuondoa hizo kozi zote unazosema HR nini polisi, wakasema wale watakaosoma uhandisi tutawafundisha sasa HR na wataweza, tutawafundisha pia social work. Yaani lakini wana ufundi. Kwa hiyo China imeendelea kiviwanda na hawana shida ya wafanyakazi kwa sababu watu wote wanaenda kusoma skills. Alafu wakisoma skills watafundishwa administration, watafundishwa leadership. Wewe sasa unasoma leadership and governance ikupeleke wapi? Unaenda kumuongoza nani na kumgovern nani? Tufikiri sana. Kwa hiyo shida ni, unajua China nimeenda China mimi mwaka juzi. Nimejifunza kitu, nimejaribu sana kukiintroduce hapa lakini kinakuwa kigumu. Nilikuta kule China kwenye university maprofesa wote, kila profesa kakabidhiwa kijiji kimoja akakiendeleza. Hawajali kwamba umesoma engineering au medicine, wewe ni profesa, wewe ni kiongozi, nenda tunakupa kijiji kile pale, nenda kaangalie wana shida gani, wasaidie. Nimejaribu kuanzisha hiyo program Open University bado, maana wanataka posho, wanataka sio nini, kwa hiyo sina hela sasa, sikuwa na budget. Lakini ukweli ni kwamba hata mimi ukinipeleka kwenye kijiji chochote, na hakika kwamba kwa kuangalia maisha yao pale nitakuja na mawazo ya kuyaboresha. Unakuta ni kwenye mteremko, lakini wanalima sasa. Kwa nini wasilime terrace ikabadilisha maisha yao? It's simple, as simple as that. Unakuta hawana maji, lakini mvua inanyesha, hamna anayevuna maji. Hamna anayevuna maji ya mvua. Tena sisi tunategemea tu tuvune maji ya kwenye bati. Kwani tusivune maji yaliyoko chini tukajenga mabwawa na makaro nini kama wanavyofanya Namibia na nchi zingine? Ni mambo kama haya ambayo tunaweza tukayafanya tukawasaidia. La mwisho, nafikiri nimeshalisema kwamba turudi shamba. Mimi nitajitoa mfano. Mimi ni profesa, tena ni engineer. Lakini kwa kujiandaa kustaafu nina miradi kama 4 au 5. Mradi wa kwanza nilioanza nao ni kilimo cha michikichi. Nikaenda kule kwetu Kigoma, nikapata eneo, nimepanda michikichi eka 20. Mwaka kesho inaanza kuzaa. Mradi wangu wa pili kule kule nyumbani, nikachonga mizinga 50. Nikaitundika tu mahali. Sasa hivi mizinga kama 25 ina nyuki. Huo mradi umeanza mwaka jana. Na nyuki huhitaji kumwandikia barua aje kutembelea. Yaani wewe ukishaweka mizinga tu anakuja wenyewe. Jamani. Haya, mke wangu yeye anaendesha shule ya msingi kule kule Korogwe. Ndio project yake. Lakini mbali na project ya msingi, amelima eka 40 za mkonge na mwaka huu ameanza kuvuna. Alianza ufugaji wa mbuzi na mbuzi 7. Pamoja na kuchinja na kufanya nini, sasa hivi wako mbuzi zaidi ya 100. It's simple as that.
Wewe unakaa mjini hapa unakula chips na mayai, unaugua kisukari, unakufa. Nenda shamba utapona. Asanteni sana.